Leo nakwenda kuwaletea nchi ambazo unaenda kuingia bila visa. Pia ukifika huko masharti na vigezo vya visa vinapatikana huko ukishafika. Fatana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kabla yote subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Share, like, comment. Sikiliza kwa makini nchi ninazokwenda kuzitaja. Kama unahitaji kusafiri, hizi nchi vigezo vyake unaingia bila visa. Kwa hiyo ni wewe tu na pasipoti yako. Haina haja ya kwenda kuomba visa. Nchi ya kwanza nakwenda kutaja inaitwa Bahamas. Bahamas huhitaji kuomba visa. Unakwenda, ukifika huko utaanza kuomba visa baada ya miezi 3. Kwa hiyo wewe andaa pasipoti yako hapo, ukishafika kule ndo unaanza kuandaa visa. Ukishakaa miezi 3 ndo unaanza kuomba visa. Nchi inayofuata inaitwa Bangladesh. Bangladesh huhitaji kuomba visa. Kwa hiyo wewe ukiwa tu na passport unaondoka. Pia visa yake ukishafika kule unaweza ukakaa siku 90 ndio unaanza kuomba visa. Nchi inayofuata inaitwa Belize. Pia Belize nayo huhitaji kuomba visa. Nchi inayofuata inaitwa Benin. Benin pia huhitaji kuomba visa, ni wewe tu ukiwa na passport jamani, ni rahisi kuingia. Nchi inayofuata inaitwa Bolivia. Bolivia pia visa unapata ukishawasili kwa muda wa siku 90. Ukifika kule siku 90 ndio unaanza kuomba visa. Nchi inayofuatia inaitwa Botswana. Botswana huhitaji kuomba visa na yenyewe pia hivyo hivyo siku 90 ukishawasili unaanza kuandaa mipango ya visa. Nchi nyingine ni Burundi. Burundi pia hivyo hivyo unaingia kule bila visa, ukishafika unaanza kuhangaikia masuala ya visa. Cambodia. Cambodia pia visa unapata ukishafika huko. Visa yake inakuwa kwa muda wa siku 30, yaani ndani ya mwezi mmoja ukifika wewe umeshaanza kuomba visa. Nchi inayofuata Democratic of Congo. Congo pia na yenyewe hivyo hivyo. Visa ya Congo inapatikana ukiwasili ndani ya siku 7. Kwa hiyo ukifika kule ndani ya siku 7 unatakiwa uwe umeshaanza kuandaa masuala ya visa kabla hujafukuzwa jamani. Nchi inayofuata inaitwa Fiji. Fiji hivyo hivyo yenyewe visa yake unaomba kwa siku 4. Ukishafika kule unaanza kuhangaikia visa ndani ya siku 4 wewe umeshamaliza. Nchi nyingine inaitwa Ecuador. Ecuador pia visa yake unaomba kwa siku 90. Ukifika siku 90 unatakiwa umeshahangaikia visa. Nchi nyingine inafuatia inaitwa Ghana. Ghana pia visa yake utapata ukishawasili kwa muda wa siku 30, yaani mwezi mmoja. Ukifika huko mwezi mmoja unatakiwa uanze kuhangaikia visa kabla visa yako, yani kabla nani yako haijaisha. Nchi inayofuata inaitwa Indonesia. Indonesia pia visa yake unatakiwa uombe ndani ya siku 30, ukishawasili unaanza kuhangaikia masuala ya visa. Nchi inayofuata inaitwa Iran. Iran pia hivyo hivyo muda wa siku 30 visa yake. Kwa hiyo sikiliza kwa makini kama unahitaji kwenda hizi nchi. Ukifika ni siku ngapi unatakiwa uanze kuhangaikia masuala ya visa. Jamaica pia hauhitaji kuomba visa, unaingia tu. Kenya vile vile na yenyewe unaingia tu bila visa, ila visa yake ni kwa muda wa siku 30 ukifika. Nchi inayofuata inaitwa Madagascar. Madagascar pia visa yake ni siku 90. Ukifika kule unaanza kuomba visa. Nchi nyingine inaitwa Malawi. Malawi pia visa yake ni siku 90. Nchi nyingine inaitwa Mauritania. Pia Mauritania visa yake unapatikana ukishawasili kule, ukishafika unaanza kuhangaikia wenyewe watakupa muda gani. Na Mozambiki pia. Mozambiki hivyo hivyo ukishafika visa yake utapewa vibali uishi kwa muda gani, uanze kuhangaikia visa. Na nchi nyingine inaitwa Namibia. Namibia visa yake ni kwa muda wa miezi 3, siku 90 hizo. Ukishafika huko unaanza kuhangaikia visa ndani ya miezi 3. Nchi nyingine inaitwa Nepal. Nepal pia hivyo hivyo ni siku 90 ambao ni muda wa miezi 3. Kwa hiyo ukifika kule unaanza kuhangaikia. Ukikaa miezi 3 unaanza kuhangaikia masuala ya visa. Nchi inaitwa Philippines. Wafilipino pia na yenyewe hivyo hivyo ukifika ni kwa muda wa siku 30, yani mwezi mmoja, kwa hiyo unahangaikia. Pia Rwanda. Rwanda ni kwa muda wa miezi 6. Miezi 6 pia hivyo hivyo ukifika Unaanza kuhangaikia masuala ya visa. Nchi ziko nyingi jamani, nitakwenda kuzitaja hapa. Nchi nyingine inaitwa South Africa kwa muda wa siku 90. Ukifika South Africa ni kwa siku 90, yani miezi 3, visa yako unatakiwa uwe umeshaihangaikia. Nchi nyingine inaitwa Switzerland. Switzerland uhitaji kuomba visa kwa muda wa siku 30. Ukishafika siku 30 unatakiwa uombe visa. Pia nchi nyingine Uganda, kuna Zambia, kuna Zimbabwe na South Sudan. Hizi ndio nchi ambazo nimezitaja. Kama umezisikiliza kwa makini, usisahau kucomment hapo chini na kulike, share, subscribe.